Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. A'izza at-tullab, ma zilna fi darsina lihadha al-yawm ma'a ashabi an-nisfi wa shuruti irthihim lahu. Darsuna lihadha al-yawm ma zilna ma'a ashabi nisfi wa shuruti irthihim lahu. Watukufu wanafunzi, darasa yetu kwa leo hii ma zilna bado ma ashabi nisfi, bado hatujaacha kuwa tunaendelea na kitu kipya, bali tuko kwenye ashabu an-nisfi, watu wenye kurithi fungu la nusu na sharti za kurithi kwao fungu hilo la nusu. Waqad kunna sabiqa fi darsi al-awwali ma'a hadha al-mawdu'i, ay ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu, wa qulna alladhina yarithuna an-nisfa fardha hum khamsatu ashkhasin. Waqad taqaddama lana an nadhkura awwalahum wa huwa az-zawju fi ad-darsi al-awwal, wa fi ad-darsi ath-thani kunna ma'a binti al-ibn, ay tarithu an-nisfa kama nara fi ad-darsi السابق. ولدينا ومعنا بنت الابن، أن بنت الابن ترث النصف، أن بنت الابن ترث النصف بثلاثة شروط. وقد تقدم لنا أن بنت السلبية ترث النصف فرضا بشرطين، ومعنى اليوم بنت الابن التي ترث النصف فرضا ولكن بثلاثة شروط، وها هي: أولها أن تكون واحدة كما كتبنا فوق السبورة، أن تكون واحدة. ها هو الشرط الأول، أن تكون واحدة. وأما الشرط الثاني في توريث بنت الابن نصف فرضا، ألا يكون معها أخ لها يعصبها، ألا يكون معها أخ لها يعصبها, kwamba asiwepo pamoja naye kaka yake ambaye atamuingiza kwenye waswaba. Mathalani, ikiwa pana bintul ibni na pana ibnul ibn, pana ibnu ibn, fala tarithu huna ay bintu al-ibni nisfa fardan lianna hunaka muwasibuha wa huwa ibnu ibni alladhi huwa fi darajatiha. Kay tarithu bintu al-ibni nisfa fardan fala budda an takuna wahidatan kama taqaddama lana fi dhikri hadha ash-shart. Wa ash-shart ath-thani alla yakuna maha akhun laha yu'assibuha kama mathalna anifa. Wa amma ash-shart ath-thalith fi tawrithi binti al-ibni nisfa fardan alla yakuna maha ahadun min waladi al-mayyit, alla yakuna maha ahadun min waladi al-mayyit, asiwepo yoyote katika watoto wa maiti, kabnin au binti. Ala sabili almithali, idha kana hunaka bintu libni kama nara, walakin hunaka ibnu lilmayiti Au hunaka bintun wahidatun lilmayiti fala tarithu huna kadhalika, ay bintu libni nisfa fardhan. In kana hunaka ibnun fala tarithu shay'a, wa in kana hunaka mathalan bintun wa hunaka aidan bintu libn tarithu bintu an-nisfa fardhan wa tarithu bintu al-ibni sudus fardhan litakmilati thuluthaini. Insha Allah nara hadhihi kullaha fi durusi alqadima insha Allah. Bintu libni, tunasema kwamba bintu libni hurithi fungu la nusu, kwamba ni mmoja katika wale wenye kurithi fungu la nusu, lakini kwa sharti tatu. Kwanza, awe yuko mmoja tu. Sharti ya pili, asiwepo kaka yake ambaye atamwingiza kwenye waswaba, yani ibnu ibni, lakini vile vile asiwepo yoyote katika watoto wa mayiti, sawa akawa yule mtoto wa mayiti ni mwanamme au akawa ni mwanamke. Ikiwa mtoto wa mayiti ni mwanamme na yeye yupo huyu, atakosa moja kwa moja, na ikiwa mtoto wa mayiti ni mwanamke mmoja tu na yeye yupo huyu, ataondoka kwenye fungu la nisfu na atachukua fungu la sudus kukamilisha thuluthi mbili, wakati bintu sulbia kachukua fungu la nusu. Mafuhumu. Lidhan bilmithali yattadhihu alkalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa wazi. Ala sabili almithali, antamuta mraatun, ni kufa mwanamke, an zawjiha wa binti ibniha. Matat zawjatu wa tarakat zawjaha الزوج wa aidan binti ibniha. Hunaka bintu الابن, hunaka bintu الابن, waman wabni ibniha, wabni ibniha, ay ibn ibnu ibnu ibni الابن, hakadha. Mithaluna, mfano wetu hapa katika kuonyeshea kwamba tarithu bintu al-ibni nisfa fardhan. Mfano wetu juu ya kuonyeshea kwamba bintu al-ibni yatarithi fungu la nusu, antamuta mraatun, ni kufa mwanamke, wa tarakat azauja, na akawa kamwacha mume huyu, wa binta al-ibn, na akamwacha binti ibniha, wakadhalika watarakat ibna ibni al-ibni, kacha kitukuu hicho kama tunavyosema. Haya, hadha mithaluna, huu ndio mfano wetu. Haya, falizauji huna arrubu. Limadha lam yarith الزوج هنا النصف? Lianna الزوجة tarakat bint al-ibn am ibn ibni al-ibn, falizauji huna arrubu, falizauji huna arrubu. Mume anarithi fungu gani? La robo. Walibinti libni anisfa fardha, narithi fungu la nusu. Wa bnu libni huna huwa alasibu, huwa alasibu liannahu lam yakun fi darajati binti alibn Wakad zadat darajatu alwahida. Mafuhum? Bintu libni huyu si mwasibu wake huyu, kwa maana huyu hampeleki kwenye fungu, kwa sababu huyu yuko daraja ya juu, huyu yuko daraja ya wapi? Ya chini. Huyu yuko daraja ya chini. Kwa hiyo huyu atakuwa anasubiri wasaba moja kwa moja. Kwa hiyo tunayo hapa 4 na nini? 2. Faslu masala huna 4. 2 inaingia kwenye 4 kwa mara ngapi? 2 bila kubaki. Kwa hiyo faslu masala huna min 4. Warubu huna ay lizawj alwahida, wanisfu huna alithnani. Haya, wanadhifu huna, tunajumlisha hapa 2 na 1 ni ngapi? Najidu bithalatha, tunapata 3 hapa. Waqad baqiya alwahidu wa huwa lilasibi ibnu ibni alibni. Tunasema hapa aslu almasala ni ngapi? Ni 4. Litadakhul lithnaini fi al-arba'a bimarratayn. Lidhan fa hukmu at-tadakhul an na'khudha akbarahuma, ni kuchukua ile kubwa mbili hizo, wal akbaru huna huwa al-arba'a am hiya al-arba'a. Lidhan fanaj'alu al-arba'ata hiya am huwa aslu al-mas'ala. Idhan farrubu huna alwahida wanisfu huna alithnani, waqad baqiya min alarbaa alwahid wa huwa libni ibni alibni tasiban. Mafhum? Kwa hiyo hapa watukufu wanafunzi, tulikuwa tukionyeshea juu ya namna ambavyo bintul ibni hurithi fungu la nusu, wa ha huwa mithaluhu, na huu ulikuwa ndio mfano wake kwamba kafa mtu na akaacha mume, akaacha bintul ibni na akaacha ibnu ibni al-ibni. Kwamba mume hapa tumempa rubu kwa sababu gani? Kwa sababu mkewe aliyefariki ameacha nani? Mtoto, kadhalika mjukuu, wa huwa mina al-abnai lilmaita. Tunasema kaacha mtoto wa kike huyu, tumefahamiana, na akaacha mjukuu huyu, na wote hao ni watoto kwa yule nani? Maiti. Kwa hivyo tunapotafuta asul masala hapa tutakujaona kwamba tunaangalia namba mbili zilizokubwa, nazo tunaona ni 4 na 2, na ndiyo mafungu yaliyokuwepo. Kwa hiyo tunasema hapa tukiangalia kwa nasabul arba kama sayati insha Allah bado tunaona kwamba hapana tadakhul. Kwa hiyo sheria ima hukumu ya tadakhul tunachukua ile kubwa kati ya zile mbili ambazo ndogo imeingia kwenye kubwa bila kubaki. Kwa hiyo rubu hapa, robo ya 4 ni 1 na nisfu ya 4 ni 2, na tulipojumlisha hapa tumepata hizi ni 3, kuonesha kwamba kwenye 4 tumetumia mafungu matatu, bado fungu moja. Kwa hiyo limebakia hili, kwa bahati nzuri litakuwa ndilo la asaba huyu ibnu ibni al-ibni. Wa ila huna aiza at-tulab nantahi lidarsina lihadha al-yawm, wa insha Allah sanakunu ma darsi al-ati fi ashabi nisfi wa shuruti irthihim lahu. Wala budda siwa an ashkurakum jamia bihusni istimaikum wa sallallahu alazima an ta'umma alfaidatu alaykum jamia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.